Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Watu watano wameripotiwa kufariki dunia baada ya kushambuliwa na mtu aliyejihami kwa upinde na mishale katika jengo la maduka lililopo katika mji mdogo ulio karibu na mji mkuu wa Norway. Mkuu wa polisi katika jamii ya Kongsberg karibu na mji mkuu huo wa Oslo amesema bila kutoa maelezo zaidi kuwa kulikuwa na makabiliano kati ya polisi na mshambuliaji huyo. Watu wengine wawili wamejeruhiwa na kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi, ikiwa ni pamoja na afisa ambaye hakuwepo kazini na mwingine aliyekuwepo ndani ya duka. Kaimu waziri mkuu wa Norway Erna Solberg ameelezea shambulio hilo kuwa ni la kusikitisha na kusema kuwa ilikuwa ni mapema mno kubashiri nia ya mshambuliaji huyo. Mshambuliaji huyo anashikiliwa na polisi na hakuna msako wa mtu mwingine yoyote ambaye anadhaniwa kuhusika na shambulizi hilo. Mataifa ya Magharibi ambayo ni wafadhili wakuu wa shirika la afya duniani WHO wametaka kuanzishwa kwa uchunguzi wa kina wa nje kubaini namna kashfa kubwa ya unyanyasaji wa kingono katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inayohusisha watumishi wa shirika hilo la WHO ilivyoruhusiwa kutokea. Kamati huru ya uchunguzi katika mwezi uliopita imesema kuwa takriban wafanyakazi 83, robo yao wakiwa ni wafanyakazi wa WHO, walihusika katika ukiukwaji wa utumikishaji wa kingono wakati wa janga la Ebola lililokumba taifa hilo kuanzia mwaka 2018 hadi mwaka 2020. Wanawake waliwashutumu wafanyakazi wa ndani wa kigeni, wanawake waliwashutumu wafanyakazi wa ndani na wale wa kigeni wanaohusika na utoaji wa misaada kwa kudai waliolazimisha kuwafanyisha ngono ili wawape kazi, na kulikuwepo kwa madai 9 ya ubakaji kwa mujibu wa ripoti ya kamati hiyo kuhusu ukiukwaji mkubwa wa kingono katika mikoa ya Kivu Kaskazini pamoja na Ituri. Wanadiplomasia wanasema kwamba uchunguzi huo unapaswa kutathmini namna ya uongozi wa WHO ulivyoshughulikia madai hayo yaliyokuwa yakiongezeka na pia kuainisha uwajibikaji kwa mapana. Mamlaka katika mji mkuu wa Sudan umepunguza idadi ya masaa ya kufanya kazi pamoja na idadi ya masomo kwa siku kutokana na upungufu wa chakula aina ya mikate. Mkurugenzi wa masomo ya msingi katika jimbo la Khartoum amesema kwamba upungufu huo utaendelea hadi pale hali itakapoimarika. Kutokana na hali ambayo taifa linakabiliwa nalo la ukosefu wa mikate, imeamriwa kwamba kazi shuleni zitafanywa majira asubuhi kutoka mwendo wa saa 1:30 hadi saa 5:30 asubuhi na idadi ya masomo haitakuwa zaidi ya 4 kwa siku. Taarifa hiyo imethibitishwa na Hamza Ahmed Mohamed Ali Al-Falah ambayo ameitoa kwa barua. Amri hiyo imetolewa siku ya Jumatatu na inaanza kufanya kazi mara moja. Kwa mujibu wa mashirika ya habari, kampuni zinazopika mikate katika mji wa Khartoum huenda zikakabiliwa tena na ukosefu wa unga wa ngano katika siku 7 zijazo. Maafisa watatu wa polisi katika taifa la Kenya wanatarajiwa kufikishwa mahakamani wakikabiliwa na mashtaka kumsaidia mtuhumiwa ambaye alikiri kuua watoto zaidi ya 10 katika taifa hilo na kutoroka. Masten Wanjala ametoweka kutoka katika selo za polisi katika mji mkuu wa Nairobi saa chache kabla ya kutuhumiwa kwa shtaka la mauaji ya watoto 14. Mamlaka zimeanzisha msako wa mtu huyo ambaye ametajwa kuwa ni hatari kwa watoto. Bwana Wanjala alikamatwa mnamo Julai na alikiri kutumia dawa za kulevya na kuwaua watoto wa kiume wadogo na pia kunywa damu zao katika visa vingine. Kiongozi wa mazungumzo na msemaji wa Taliban Suhail Shaheen amefanya mahojiano na waandishi wa habari huko Doha katika taifa la Qatar. Utawala wa Kabul umemteua kuwa ni balozi wa Afghanistan katika Umoja wa Mataifa, hatua ambayo haina nguvu yoyote wakati huo kwa sababu ya kutotambuliwa kimataifa. Suhail Shaheen amezungumzia mazungumzo yanayoshindikana kati ya Taliban na nchi za Magharibi, hali ya wanawake na jamii ya watu walio wachache na tishio la kundi la Islamic State katika taifa la Afghanistan. Akihojiwa na waandishi hao kuhusu mazungumzo kati ya ujumbe wa Taliban na wawakilishi wa Marekani pamoja na Ulaya, Suhail Shaheen amesema maendeleo ya kwanza ni kwamba kila upande umegundua kuwa ni bora kuzungumza, kutatua shida kupitia majadiliano pamoja na uelewa. Na kila upande umeelewa kuwa shinikizo halikuwahi kuwa na nafasi wala halina nafasi kwa sasa. Kwa hivyo ni bora kuelewana, kuleta masuala yote katika meza ya mazungumzo, kuyajadili na kuyapendekeza katika njia za kuyasuluhisha. Amesema kwamba hawawezi kutatua shida zote katika mkutano mmoja, lakini pande zote mbili kila mtu amekubali kuendelea na mikutano kama hiyo. Amebainisha kuwa serikali ya sasa ya Afghanistan inapaswa kutambuliwa kimataifa kwa sababu wanadhibiti mipaka yote na kwamba wako huru na taifa lao na kwamba wanaungwa mkono na raia wa Afghanistan. Washukiwa wa kijihadi wamewaua wanakijiji 10 waliokuwa wamekwenda kuswali sala ya jioni katika jimbo la Tillaberi, magharibi mwa taifa la Niger. Maafisa wa usalama wanasema kwamba shambulizi hilo limetokea siku ya Jumatatu katika kijiji cha Abankor karibu na mpaka wa Niger, Mali pamoja na Burkina Faso. Washambuliaji hao wamewasili katika kijiji hicho wakiwa katika pikipiki na kuanza kuwafuatilia risasi watu waliokuwa msikitini. Baada ya tukio hilo, viongozi wa jimbo la Tillaberi wamepiga marufuku usafiri wa pikipiki katika baadhi ya maeneo ya jimbo hilo katika jitihada za kupambana na mashambulizi mara kwa mara yanayolenga raia na wanajeshi. Tangu mapema mwaka 2021, wanajihadi wameendelea kutekeleza mashambulizi katika eneo la Tillaberi ambalo linakaliwa na jamii za watu kutoka makabila ya Jema, Fulani, Tuareg pamoja na Hausa. Takriban watu 46 wameuawa na wengine kadhaa wamejeruhiwa vibaya katika mkasa wa moto uliotokea katika jengo la ghorofa 13 la kusini mwa Taiwan. Na hiyo ni kwa mujibu wa habari zilizotolewa na maafisa wa usalama. Jengo la makazi na biashara katika mji wa Kaohsiung limeteketea kwa moto asubuhi ya Alhamis leo, na hiyo ni kwa mujibu wa idara ya zimamoto. Iliwachukua wazimamoto zaidi ya saa 4 kuuzima moto huo. Idara ya zimamoto imewaambia waandishi wa habari kuwa watu 79 wamepelekwa hospitali kwa matibabu, wakiwemo 14 ambao wapo katika hali mbaya. Sababu ya moto bado haijajulikana na wachunguzi wako katika eneo la tukio. Maafisa mapema walitoa taarifa ya onyo kuwa watu wanaweza kuwa wamenaswa katika sehemu ya makazi ya jengo hilo kati ya sakafu ya ghorofa ya 7 na ghorofa ya 11. Wakazi wa karibu wamewaambia waandishi wa habari walisikia kishindo kikubwa ambacho kilisikika kama mlipuko kabla ya moto. Na shirika la afya ulimwenguni WHO limesema idadi ya vifo vinavyotokana na maambukizi ya virusi vya korona ulimwenguni vimepungua katika wiki iliyopita. Kwa mujibu wa shirika hilo, mwenendo wa maambukizi ulianza kushuka tangu mwishoni mwa mwezi Agosti. Katika tathmini yake ya kila wiki iliyochapishwa siku ya jana Jumatano, shirika hilo la WHO limesema kuwa kulikuwa na karibu maambukizi mapya milioni 2.8 na vifo vilivyothibitishwa 46,000, idadi iliyoshuka kwa asilimia 7 na 10. Ulaya imeripoti ongezeko la asilimia 7 la maambukizi, wakati maeneo mengine yakiripoti kushuka kwa kiwango hicho. Ulaya pia imeripoti ongezeko kubwa zaidi la vifo katika wiki iliyopita kufuatia ongezeko la asilimia 11, huku Uingereza, Uturuki pamoja na Urusi zikiripoti idadi ya juu zaidi ya maambukizi mapya. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwaheri.